Sisu, laiti wangejua. Kwenye ardhi ya Finland, baada ya kuisha vita ya dunia, nchi zilibaki kwenye uharibifu usio na jina. Ni huko Finland alipoishi Aatami Korpi, ni yeye, mbwa wake na farasi kwa ajili ya mizigo tu basi inatosha. Hakujali kuhusu wanajeshi wa Ujerumani wanaopita kila kukicha kumuua wanayemtaka au kumbaka kila mwanamke wanayemtamani. Ni asubuhi ataamkia kwenye kuchimba madini, jioni ataoga ili aote moto na wanyama wake. Ni hivyo tu kwake ilikuwa basi. Hadi ilipokuja leo alipotunukiwa na ardhi zawadi ya vipande vya dhahabu visivyohesabika. Alitamani kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kicheko kilikuja na kilio hakikuwa mbali na yeye pia. Alifurahi sana. Akafunga safari ili avipeleke sokoni, aende mjini ili akabadilishane na dola au ikalala maskini anaamka akiwa mkwasi. Haikuwa hivyo kama alivyofikiria. Ni Nazi German Squad, binadamu walioshinda kila kitu kwenye uwanja wa vita, na sasa wanataka kutawala kimabavu hadi kwenye nyakati za amani. Ni njiani ndipo walipokutana na Aatami Korpi, wao wakiwa kwenye doria kuwinda binadamu wenzao, na yeye akiwa safarini kwenda kuushuhudia utajiri wake wa uzeeni. Patamu hapo. Wakampisha na kumruhusu aende, kwa sababu hawakuona kama wanastahili kuwa nzi kwa nyundo. Walimdharau. What a miss. Ni kweli umri na uchovu uliouvaa mwili wake, hakuna ambaye angetamani kupoteza nguvu zake walau kumsukuma. Hawakujua. Wakakubaliana aende, lakini huko mbele atakutana na kikosi kingine ambacho hakitomruhusu kupita, na ikawa hivyo kweli kabisa. Hakufika mbali jamaa, alizungukwa na kugundulika kuwa na mzigo mkubwa wa dhahabu juu ya farasi wake. Nao hawakutaka kuruhusu wapite ili aende huko anapotarajia, wakamzuia. Hapana. Wakataka kumdhulumu. Hapana. Kosa kubwa, kosa kubwa. Dakika hazikuwa nyingi, wale wa mwanzo waliomwacha apite walisikia mlio wa risasi, wakajua wenzake wameshamuua yule mzee asiyejiweza. Lakini walikosea kuamini. Vichwa vyao viliwaza tofauti na uhalisia. Kilichotokea nyuma yao bora hawakukishuhudia. Ni watu 7 dhidi ya mtu mmoja anaonekana ni dhaifu kwa nje. Watu wenye bunduki na silaha nyingi mwilini walilala chini kwa muda mchache, na kila mmoja akiitafuta kauli ya mwisho na asiipate. Kundi la kwanza likachagua kurudi. Hawakutaka kuridhika na milio ya risasi kuwa mingi, wakati mtu mwenyewe anashambuliwa ni mmoja tu. Hawakuamini macho yao. Wanajeshi wa kutumainiwa wameuliwa kinyama, na mzee anaonekana hana uwezo hata wa kutembea kwake ni shida. Silaha zote zipo pembeni yao, lakini miili yao imejaa matobo ya visu kuonesha kuwa hawakubahatishwa kwenye kushambuliwa. Ni fighting skill iliyotumika. Kila alama ilionyesha mpigaji sio mtu wa kawaida hata kidogo, na hapo ndipo walitamani waukatae ukweli uliokuwa mbele yao, kuwa labda yule mzee alikuwa na mtu mwingine waliongozana naye, lakini alikaa wapi wakati hata wao walimkagua? Swali tata kwao. Hawakuelewa. Njia ni moja tu, wao ni Wajerumani, wanaweza wakashindwa kila kitu, ila sio kushindwa vita. Hawa jamaa safari yao wakaisitisha, wakaipanga nyingine mpya, na ni ya kumtafuta huyu mzee popote alipo, wamuue kinyama, na kisha wamfundishe kuwa wao sio watu wa mchezo mchezo. Aatami Korpi akiwa njiani kwenda mjini kutafuta maokoto, njiani akakutana nao tena hao hapa, na hapo ndipo walipomjua baada ya kuuliza makao yao makuu. Ni sehemu hii ndipo walipojihakikishia kuwa ni kweli huyu mzee ndiye aliyewaua wenzao njiani. Ni nani huyu? Ni komando wa Finland, binadamu aliyopoteza familia yake kwenye vita na kuamua kubaki tu mwenyewe. Mtu mmoja aliyeshinda dhidi ya jeshi kubwa, legendi waliompa jina na kumuita One Man Death Squad. Sio hafi, kifo amekikataa. Walipochagua kumfuata walikuwa wamechagua vifo vyao, na kweli walivipata. Moja ya filamu bora kabisa kwa mwaka 2023 imeandikwa na Kaisali Ali na kusoma kwako na mimi Lunya Madizo William Mliuka.